We, hii ni makosa. Kuna Gen Z moja amezusha juu amenyimwa job ya upolisi juu ni mfupi.
Mimi nauliza Bwana Ruto, mimi niko hapa nalia, nalia na jina yako, na nikilia na jina yako Kenya iendi mzuri.
My lord, I wonder.
Mimi nakwambia Bwana Ruto, nikilia na jina yako Kenya iendi mzuri. Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS.
Mama yangu, game over.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Hata soko nala loli wamemsha.
Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga
Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi haiwezi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mi si Mkenya ama nini? Mi si Mkenya kwani? Mi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado.
We, Wakenya tuliamua drama haiwezi isha kabisa.
Mama yangu, game over.
Nakwambia kuna jamaa fulani amepiga polisi kofi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Yeah? Na jamaa anainua mkono ni kama panga.
Game ishaisha.
Ushaona mapanga le, ile ya mapanga le.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Na kuna mtu mwenye atasema hii ni AI. Hii si AI. Hii ni jamaa tu fulani amejitokeza. Ha? Hii ni makosa, makosa. Nakwambia huyu jamaa atashikwa, atafinywa. Nitakufinya.
Hii mambo ya polisi imejaa corruption. Mbosso wananung'unika ya kwamba amewekwa kusunguka Jacaranda mzima hajachukuliwa
Wakaniangalia. Wakasema unaitwa nani? Nikasema Shadrack Omondi Orwa. Ai, sema jina lako kijana. Nataka polisi. Naitwa Shadrack Omondi Orwa. Hapana, huyo sio ni mimi. Nikaweka karatasi zangu, nikapanga line. Kitu yenye naona tu karibu hivi naambia uoni, naona. So wakaniambia miaka yangu imeisha. Sawa. Na miaka yangu ni mingi. Maybe ningoje KDF naweza chukuliwa. So nangoja KDF naweza pelekwa.
na IT yake iko sawa. So hii ndio jambo ambayo hao watu wanatufanya tunazunguka. Unapata mtu ni futi 3 ni polisi, then mtu ni futi 5 ananyang'anywa kazi. Kama kuna kijana sasa ana trade, kama angepiga kelele angeajiriwa, kwa sababu kijana ameenda NYS, amefanya training, amekulipa. Then anaambiwa kwa sababu amekuwa inchi kidogo tu ndio afike futi anatakana, ati hawezi ajiriwa.
Game over.
Hata heri yeye aliambiwa yeye ni mfupi. Mimi nilienda huko nikaambiwa hii mdomo yangu haiwezi kula ongo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Just imagine. Ati afande, hii inaweza kula ongo kweli?
Ishaisha hii.
Hii mdomo haiwezi. Wewe enda nyumbani haraka.
Nataka kuambia idara ya askari, ukigawanya 10,000 officers ambaye anachukuliwa leo hii 290 constituency, every constituency inafaa kuwa na 34 officers ambaye amechukuliwa. Embakasi hizo wamechukuliwa ngapi leo hii? Wamechukua ngapi?
The ongoing police recruitment exercise, allegedly if you do not have a bribe, home ni nyumbani. Na nasikia kama hauna 500K and above. Upati. You know, what is worrying is watu wanaendanga hiyo police recruitment exercise, they come from very humble families. Most of those families, before they can raise that 200K ama any form of bribe, Any amount. Unapata they sell almost everything. Wazazi wanapatiana retirement benefits zao kama zote. Wanauza shamba wengine. Wengine wanauza mifugo. It is not money that is there. And then you put other people's children, young men and women, through very rigorous exercises, knowing very well that you have predetermined results. You already have people that you are going to give the job. What you're doing is just a PR stunt. Yeah? Na wewe mwenye unapeana hiyo bribe ya 200K kwenda juu ama bribe yoyote, because they normally give a lot of bribe. You can start a business with that money and do well. Sijui nani ameconfigure brain zenu kujua tu ni lazima mfanye hiyo police force.
Then hii ndio corruption ambayo hao viongozi wanachukua vijana kwa kabila yao, wanaweka usiku, inawekwa kwa lori, wanaenda kwa baraka. Hizo ndio natembea kuzungumza jamii mbaya. Piga hesabu yako 10,000 officers ambayo inaajiriwa leo hii. 200, 290 constituency, kila constituency inafaa ichukue 34 officers. But huwezi pata 5 7 ikienda sana. Wengine inabaki kwa ofisi, wanapea girlfriend, boy na boyfriend yao na ile mpango wa kando watu wanapewa. But hii mambo ya polisi imejaa corruption. Tunataka kujua Suna East kwetu wangapi imechukuliwa, Embakasi Central, Embakasi West, Embakasi North, Embakasi East, my friend Lang'ata, Dagoretti, wangapi wamechukuliwa?
And if you can afford to honestly give a bribe, you can afford to go abroad and get a job if you get a legit agency. If you can give 500K and above, then you'd rather give it and go abroad. Yeah? And you recruiters, nyinyi wenye mnachukua bribe za watu maskini wenye wanawapatia pesa kama wanalia na bitterness mingi. Eh? You people, mlaaniwe. Mlaaniwe na vizazi vyenu. Mshikwe na magonjwa yasiyosikia dawa because you do not belong to the group or class of human beings. What you do is so selfish. Kabisa, it is wrong.
Tumesoma, tumejua tukigawanya masuala ya kugawa hizi mambo sawa. 10,000 ukigawanya kwa 290 inaleta 34. Then watu wanadanganya askari 5 kwa constituency, wengine wanapeana kwa sababu wanaenda kupea kabila yao. Enough is enough.
Mimi hapa kila siku natolewa wakisema mimi ni mfupi. Kwa nini? Mimi nimeona mapolisi kama mimi wafupi. Mbona watu wengine wanatoa hapa hivi? Mbona hiyo si nini? Hiyo si ni corruption ilifanyika? Kama wanasema mimi ni mfupi na watu wengine wako kama mimi, kwani hao watu wengine walitumia nini ndo wakaingia kama mimi? Ama mimi ni mtu wa maskini ndo wananifanyia hivi?
Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu.